Mal'unu man intasaba ila ghairi abawaihi, analana mwenye kunasibisha si wazee wake. Yeye yuwa huyu mimi si wa, huyu si wangu, ikawa ndugu zangu watawaita maami na si maami zake. Sasa ikiwa jana la kiume awe ataingia kwa mamangu aonekane kwamba yeye ni maharimu ya mamangu na si maharimu ya mamangu. Ataingia kwa ukhti yake, ukhti yangu amuone shangazi, amre kwa ape mikono, maukhti zangu watoke na nguo kwamba kama huyu kijana chao sawa sawa, kumbe Yesu kijana chao hastahiki kuwaona namna ile. Ona mdhambi yula dhambi wewe umezifanyisha makosa, hafai, wale si mashangazi zake. Huyu ni kijana cha mke wangu, si kijana changu, ni kijana cha mke wangu, lakini kwa ubaya amepewa jina langu kwa sababu mimi ndo nijua usiri na ule mke kwamba huyu mimba ilikuja kabla ya ndoa. Hapa pia atakuya masala, je, mwenye mimba hufaa kuolewa? Naam, mwenye mimba hufaa kuolewa na alomtia mimba, na hufaa kuolewa na mwingine. Ilokatazwa ni kumuoa mwenye mimba ya halali. Mimba ya haramu kisharia haizingatiwi, la ibrata bihi, kama hakuna ni maujudun kama adumin muthil, iko lakini kama hakuna katika sharia, sababu hautakiwi iwe kuwe kuna mimba haina mwenyewe. Hadithi ilionena kwamba Mtume swalla sallam amekataza mtu kunosheza shamba la mwenzake, mchati ile shamba liwe lina mwenyewe, ile mimba mwenyewe ni nani? Tumekatazwa sisi katika hadithi Mtume swalla sallam asema amekataza mtu kwenda kunosheza shamba la mwenzake. Yani hii ni kinaya kwamba kuna mimba wewe, hata sisi Waswahili unena mwambia ule bwana ni mjamzito, atakaomnosheze nosheze ili umsahilishie kuzaa. Sasa Mtume swalla sallam amekataza mwanamke yani ana mimba aye mume anosheze kwa mai sio ya mwenye shamba. Ni kwamba ile mimba yajulikana ya nani, lakini sasa mimba ya haramu ya nani? Kesi niloipata jana, mke sio mwanamke. Tukinena mke ni kwamba yani mke ni mwanamke aliolewa, ndio wankulu wa mke. Kiswahili kuna mwanamke na mke. Mwanamke ni ambaye hana mume, mke ni mwenye mume. Mke amekwenda kuzini na mwanamume, mke amezini na mwanamume, ule mwanamume akamdunga mimba akazaa. Ule mwanamume ule alomdunga mimba alivyokuwa jasiri, akaya akadai kijana, ma mtoto wangu, we mume, we si ni mume, hoyo si wako, hoyo wangu, na kama huamini twende kwenye DNA. He, kuna watu wana ubavu. Yaani wewe kosa lote ulokwenda kulifanya bado wapiga na kifua mbele, wamtaka na kijana. Sasa akaniuliza, ustadh, je, hukumu ya huyu kijana yafaa kwenda kupimwa DNA ikithibiti ya yule akapewa? Nikamwambia DNA haitangulizwi mbele ya neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mwenye kuzini lake yeye ni alhajr, alwaladu lilfirash. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia alwaladu lilfirash, kijana ni kwa yule mwenye alooa. Mimba yoyote itakayokuzaliwa madamu kuna alooa huwa ni wake, mpaka yeye aseme jamanini, huu kijana si wangu, walaaniane. Lakini madamu wewe umemuoa huyu mke, atakaye kumzaa ni wako mpaka umkane wewe. Walilhajri almana, ama ule alozini yake yeye ni kukatazwa, hana kijana. Kijana wa zinaa hata DNA ikathibitisha, hufai kuthibitishiwa ni wako, sababu sisi hatuthibitishi ila kwa ndoa, sisi hatuthibitishi kwa DNA. Wala wewe huwezi kwenda kupima, wewe na mke wako mkaenda mkapima DNA ukutaka kuthibitisha kijana ni wako au si wako. Kuthibitisha na kukanusha ni kwa kulaniana. Muye mulaniane, umlaani huyu kwamba mimi nalaani kwamba huyu kijana, nathibitisha huyu kijana si wangu. Ukishakulaaniana kuna mayamini utaapa, uwape we mayamini na yeye ape mayamini, khalas, huwa ni furqa ala tabidi. Wewe na ule mke milele na milele hamwezi kuoana, hata lau mkakadiriwa kuingia peponi hamwezi tena kwenda kuwa pamoja. Hiyo ndio ndia iliyoweka sharia. Lakini sharia sio kunena kwamba kijana ametoka we mweupe, kijana ametoka mweusi, we mweusi, kijana ametoka mweupe, nene au si wangu bwana, twende tukapime DNA. Na fi'lan DNA imethibiti sasa yao kwamba pia Kuna zingine henda makosa. Kumetukuliwa jamaa kutoka Ujerumani na mmoja kutoka China, wakapimwa wakaambiwa hizi damu hawa ndugu baba na mama, na hawaiwani kamwe. Yote nkutaka kuthibitisha neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kiloelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kikakhtalifiana. Hizi mashini zote hasa hizi za kwetu ndio usiziamini hizi DNA za kwetu. Aweza kuwa mtu anaanza kupimwa ikiwa ile mashini bado tukuze system ya ule kaya na huyo pia ni wangapi waambiwa na malaria hawana malaria? Bali kuna watu wameambiwa na ukimwi hapa Kenya akawa hawana ukimwi. Kuna watu wameambiwa na maradhi hapa Kenya wakienda India hata harufu ya hayo maradhi hakuna, hata ina maradhi mengine. Yeye ndo akaambiwa na moyo, wewe moyo wako na tundu, tena tundu kubwa, upita guloli. Akaenda mwambia licha kuwa na tundu moyo wako umeziba haswa. Teo kwambia una tundu huya, ho wako umeziba utakaotumbuliwe. Haya. Watele. Kuna wengine huambiwa wana kolosto, kuna wengine wana sukari, kuna wengine hepatitis B, wakenda hawana lolote. Kwa hiyo hizi zipimo zafaa kutumika baada ya kukosekana nususi, lakini kukiwa na nususi, yani hadithi ya Mtume swalla sallam au aya ya Qur'ani mwanzo au hadithi, lazima tutangulize na kipimo tuweke kando. Bila namna hiyo siku zote tutapata matatizo. Kwa hiyo mimba ya haramu katika sharia ya Uislamu haithaminiwi, haizingatiwi. Mwanamke nyezi 9, lakini mimba ya haramu ataka kumuoa ndo utakuozesha tu, hakuna matatizo. Mwambie mpaka azae, ni wewe kuweza tena kumuoa mwenye mimba, ni wewe mwenyewe, huwezi, ni wewe mwenyewe. Lakini mimba ya haramu haikatazi ndoa. Sawa ni kwa ule aliyoitia mimba, sawa ni kwa mwanamume mwingine wa nje. Hakuna makosa kuoa, ila tu hafai ile mimba akioa kuinasibisha kwake yeye, kunena madamu mmemuoa na hii mimba ni yangu. La, haifai jambo kama hilo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.